Wasikilizaji wapendwa, ni muda mzuri ambao tunakaribisha kusikiliza kipindi mjadala maoni yako. Kipindi maoni yako ambao kinakujia kutoka shirika la Benevolencija kupitia mradi wake vyombo vya habari kwa ajili ya mazungumzo inayotekelezwa magharibi mwa nchi ya Rwanda, Burundi pia mashariki mwa DRC kupitia redio tofauti. Maoni yako ni nafasi ya kuweza kuzungumzia matatizo tofauti inayochangia kwa kuweza kuyumbisha amani na usalama ili kufikia umoja na ushirikiano kati ya jamii tofauti zinazoishi katika kanda la maziwa makuu. Kwa leo, mpendwa msikilizaji, maoni yako yanapatikana hapa mjini Uvira ili kuweza kuzungumzia kuhusu hali halisi ya wachuuzi wanaovuka mipaka, namna gani kuweza kufikisha malalamiko yao kwa ngazi za juu ili kuweza kufikia suluhisho. Wasikilizaji wapendwa, tangu mwanzoni mwa mwezi wa Machi mwaka uliopita ni kwamba wachuuzi wanaovuka mipaka wanapitia hali ngumu ya maisha. Hayo ni kulingana tu na kufungwa kwa mipaka kati ya Burundi na Kongo ili kuweza kujilinda na ugonjwa wa COVID-19. Tangu Januari 11 iliyopita ni kwamba hali hii imeweza kuonekana kuwa ngumu zaidi. Hali hii imekuwa ngumu kulingana tu na mikakati iliyochukuliwa na viongozi wa Burundi katika hali ya kuweza kufanya kwamba kuongeza hali ya kuweza kukinga mipaka katika hali ya kujilinda na ugonjwa wa COVID-19. Utajua kwamba serikali ya Burundi imeweza kutoa tangazo, ilikuwa ni Januari 8, ya kuweza kuomba mipaka yao ifungwe kabisa, na ni kwamba hii imetuma ya kwamba vifaa ama uchuuzi fulani fulani ambao ulikuwa ukivuka mipaka bila matatizo kuweza kutoruhusiwa tena kuvuka kama kawaida. Siku ya kwanza iliyopita ni kwamba serikali ya Burundi imeweza kurahisisha hatua hilo, lakini haikuweza kuwaridhisha wachuuzi wadogo wadogo, kwa maana wamesema ya kwamba hali ya kuweza kufanya wao kuwaacha wavushe vitu na wao kubaki haitaweza kuleta suluhisho kwa matatizo yao. Mpendwa msikilizaji, katika kipindi cha leo tutaweza kujibu kwenye maswali yafuatayo: namna gani hali inaweza ikakuwa ikiwa tu hii hali halisi ambayo gisi ilivyo itabaki hivyo hivyo? Namna gani viongozi wa Burundi pia wa Kongo wanajibu kulingana na mtizamo huo? Ikiwa tu inakuwa na umuhimu sana kwa ngazi ya kiuchumi, je, haiwezi kagusa kwenye mawasiliano na ushirikiano kati ya Warundi na Wakongomani? Hali hiyo haiwezi kaleta pia kuongeza na kuleta mzozo kati ya raia wa Burundi pia Wakongomani? Na kwa ngazi ya kitaifa ni kwamba viongozi wanawaza nini ili kuweza kuleta suluhisho kwa tatizo hilo ambalo linakuwa likiwakera wachuuzi wadogo wadogo? Na kwa nini kuweza kufanya hiyo hatua kuweza kuwa ngumu zaidi ikiwa mbele uchuuzi ama vizaa vilikuwa vinaruhusiwa kuweza kuvuka kulingana tu na hali ambayo inakuwa kwa sasa? Je, hali hiyo ya kuweza kufanya kwamba mipaka ifungwe zaidi na kuacha kukataza mavivaa kupita pia wale ambao wanaitwa kama vile wa transitaire haiwezi ikawa na madhara kwa nchi ya Burundi pia kwa nchi ya Kongo? Na namna gani viongozi wanafanya hatua fulani fulani ili kuweza kuleta suluhisho kwa matatizo hayo? Mpendwa msikilizaji, ili kuweza kuzungumzia kwenye kipindi hiki cha leo mada yetu, tumewapokea ndani ya studio Mama Elize Mkonde akiwa ni wa shirika la Cosopax. Tutakuwa naye Bwana Bulangalire Bitakwira Blanco ambaye ni wa COMESA. Tutakuwa naye Marie Misukio Amisi ambaye ni wa shirika la kiraia Force Vive. Tutakuwa pia naye Bwana Robert Mayani ambaye ni mtu ambaye anavusha vitu pia anakuwa transitaire. Mpendwa msikilizaji, jambo nao pamoja nasi katika jioni ya leo.
Sikilizeni makala hii Maoni Yako kila wiki kwenye redio yako. Jumuiya hii inayojihusisha na suala zinazohusu utamaduni, uhami, uchuuzi ndogondogo mipakani, kukubaliana wamoja kwa wengine. Mada hizi zinazungumziwa na wanamemba wa jamii na kutangazwa katika nchi za
Mpendwa msikilizaji, kipindi hiki maoni yako kwa leo kinakujia kutoka Radio Le Messager du Peuple kwa ushirikiano na shirika la Benevolencija. Ukihitaji kuchangia kwa mada yetu ya leo, usisite kuandika ujumbe wako mfupi kwenye namba 097 4099533 097 40 99 533 au kwenye 099 77 11 227. Ukiwa katika nchi jirani ya Burundi, unaweza ukaandika kwenye WhatsApp kupitia namba zifuatazo 097 4099 533 097 40 99 533. Unaweza ukachangia. Mtangazaji wako ni mimi Josephine Munkubi. Ikiwa tu kwa kuweza kuanzisha mada yetu ya leo, mpendwa msikilizaji, tumepata fursa ya kuweza kuongea na wafanyabiashara kwa nchi jirani ya Burundi ambao wameweza kutueleza namna gani wanaendesha kazi kwa sasa huko nchini Burundi, ikiwa tu mipaka imeonekana kufungwa zaidi tangu Januari 11 iliyopita. Tunakualika kuweza kumsikiliza huyu ambaye amehojiwa na mwanaripota wetu katika nchi ya Burundi.
Mi naitwa Bagumako Dorine, niko mchuruzi mdogo mdogo anayevuka mipaka, tunatumikia Kongo, Burundi. Sasa kwa hiyo sisi wachuruzi wavuka mipaka tumeumizwa sana na sheria ambayo imetoka ya kuhusu biashara havitoki, tunafungiwa, tumerudi nyuma, hatufanyi uchuruzi, tunabaki nyumbani. Hiyo sheria kwa kweli inatuumiza, inatuma tunarudi nyuma katika familia zetu, katika uchuruzi. Sisi kama vile wachuruzi wadogo wadogo kabisa, hiyo sheria imetutatiza na inatugusa kabisa, inatupa kurudia nyuma. Sisi kama vile wachuruzi wadogo wadogo, kusema biashara vivuke ende Kongo, hapa kwa matransiteri zilikuwa zilikuya tu biashara tudogo tudogo tunatuma Kongo, lakini hiyo sheria sio ya mzuri juu unapotuma biashara wewe haujifikie kutere, unakutana biashara vimoja vimoja havifiki wala vimoja vinapotea. Hiyo ndio inatuma biashara haviendi vizuri. Ndiyo. Kuhusu kwa hii swali ya kusema tunaweza fanya aje juu biashara viendelee kutoka Kongo vinaingia Burundi, vya Burundi vinaingia Kongo, inatubidi sisi wachuuzi kuwa na umoja na tunajiunga, tunakaa fasi moja, tuone kitu gani tunachoweza fanya juu biashara viendelee kutoka Burundi vinaenda Kongo, vya Kongo vinarudi Burundi. Natubidi tuwe na umoja, tukae tuzungumze na viongozi wetu, waturahisishie, watuambie kitu gani tunaweza kufanya kama vile wachuruzi juu tuendeleze biashara vyetu.
Huyu alikuwa ni mchuuzi mdogo mdogo ambaye anapatikana katika nchi Burundi, ambaye ametueleza ya kwamba inaonekana kuwa magumu sana kwa kazi zao za hizi siku huko nchini Burundi. Kwa upande wangu nakuwa naye Mama Elize Mkonde wa Kozopax. Mama Elize, jambo na karibu ndani ya studio.
Jambo, aksanti.
Mama Elize, labda kwa sasa wewe kama vile mchuuzi ambaye ulikuwa ukivuka mipaka na ikiwa mipaka imefungwa, kama vile mchuuzi mwenzako umesikia katika nchi ya Burundi ametaja namna gani kazi inaendeshwa kwa sasa. Wewe sasa hapa mjini Uvira, baada ya mipaka kufungwa tena kabisa na kutokuwaruhusu kupata hiyo biashara kutoka nchi jirani, namna gani mnaendesha kazi zenu za uchuuzi hapa mjini Uvira?
Tunapata shida sana, matatizo yanatuingilia juu hatutumiki tena kawaida. Tukituma mzigo, mzigo nakuja hauenei, hautajua eshanje walibadilisha ngapi. Na kwa leo hatua yenyewe nafika, wanasema kama ni kupatia shofere wa Burundi franga njo ataenda na rekizisio. Tunaona hiyo haiko kutumika, ubora tu tuache serikali yetu iangalie gisi inaweza kutusaidia.
Yani munafikia kuacha na mkiacha mnaona labda maisha yenu itakuwa kivipi?
Ilisha tuharibika tangia konfinema, tulisha tu kuzoea. Serikali iangalie kama binawezekana bale bachuzi badogo badogo tukwe tunakutanana pale kumupaka, tunabadilisha hivyo wanabeba na shie tunaleta shie kwa shie, hakuna wa kuingia mwinchi ya mtu mwingine. Je, hivi ni magumu.
Sawa Mama Elize, tutaenda kwake Bwana Robert Mayani. Robert Mayani, jambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Labda ikiwa unafanya kazi za kuvuka mipaka, unaleta uchuuzi, unarahisisha sijui wengine wachuuzi kuweza kuvusha mipaka, na baada ya kuweza kusikia hatua ambayo imechukuliwa na nchi jirani ya kwamba Kwa sasa hamruhusiwi sasa ni hata nyinyi wa transitaire kuvuka. Namna gani nyinyi mmeweza kupokea hatua kama na hii?
Mbele kwa kabisa ni kwamba ni huzuni kwa sababu nchi yetu jirani ya Burundi, malgré que COVID iko na wametoa ile mamesures ya kusema watu wajikinge, lakini kuna baki ile masharti ambao walisaini nchi jirani kama vile COMESA, kama vile CEPGL, kusema ya kwamba waache watu wafanye biashara, acha mizigo ingie, ile ina permettre ba commerçant waende wanunue biashara walete, ili njaa isiue wananchi hapa Kongo. Lakini ndugu zetu wa Burundi hawakwenda hivyo. Utakumbuka mu 2020 tulifanya kwanza grève ya kusema kama wanatunyanyasa huko Burundi, haikutosha.
Na kuna kwa Warundi ambao wanataja nao ya kwamba Wakongomani wanawanyanyasa huko nchi ya Kongo.
Kongo ni kama yalala. Watasema kama Kongo inamtesa huyo, ni muongo. Huyo ni muongo sana. Lakini sisi Burundi wakati tunakwenda wamama wale wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati wananunua hata mkate wanaitupa Murusizi, ile haikutosha. Sasa wanafunga mipaka, wanatuambia hata sisi wa transitaire tusiingie ndani ya Burundi.
Namna gani umepokea hatua hii?
Hiyo ni hatua ni kusema kwamba sisi tutapoteza, na utasikia hapa kesho watu wataingia kumaparke, watafungiwa na msantrale, watu watajaa.
Labda Robert, hali kwa sasa inakuwa je? Unasema mbele mlikuwa mnavuka na mnasaidia wengine. Hivi sasa mko mnafanya ili mpate biashara?
Ndugu mtangazaji, utaelewa ya kwamba Burundi iliamka ghafla, wakatuambia kwamba hamutaenda Burundi kuleta visa. Kisha wanatuambia unapana gari pale kwa mpaka, unampatia driver wa Burundi, wewe hautaenda, unampatia gari lako ile lori, unampatia na pesa, anakwenda Burundi. Huyo mtu akikwambia kama hii pesa umenipatia, kwa mfano ulimpatia dola 500, anakwambia alipata 300, utamshtaki wapi?
Labda mnaandikiana.
Utaandikiana wapi pale boda? Hautaandikiana naye kwa sababu ya kwanza kuko ile mambo ya insecurity, ile kuchukua pesa unampatia mtu kwanza wanatuinsécuriser kwa sababu yule mtu wataweza wakamfile, wanaenda wanamnyang'anya pesa. Wewe utaenda kufanya plaidoyer wapi wakati hautavuka mipaka? Unampatia kwa exemple réquisition, utaniletea par exemple fer à béton 200, yeye anakuletea 150, anakuambia pesa zikuenea. Ulikuwepo wakati alikuwa anauza hivyo bidhaa? Wewe kukuwepo, atakwambia vimepanda bei, yawezekana taux de change ilikuwa namna hii, wewe hauko present.
Yaani kwenu Bwana Robert Mayani, ile hatua ya kuwasaidia kwamba muweze mtumane msivuke hayakuwa jibu kwa matatizo yenu.
Hiyo bado haijakuwa jibu nzuri, ndugu mtangazaji, haijakuwa jibu nzuri kwetu kwa sababu ni njaa. Njaa inatuma tumbu, inatuma watu wafanye venye viko impossible. Hiyo ni tumbu. Lakini tungekuwa watu wenye msimamo, ile nchi ya Burundi ingipasha kutuheshimu sisi Wakongomani.
Nafikiri ya kwamba naheshimu watu wote kama kawaida. Twende kwake Mama Marie Misukio Hamisi. Mama Marie Misukio, jambo
Jamu sana dada mtangazaji, asante sana, nashukuru.
na karibu ndani ya studio. Mama Marie Misukio Hamisi, unawakilisha shirika la kiraia, na tukisema shirika la kiraia tunaona wakaaji ambao wanaishi hapa mjini Uvira. Wewe kama vile mtu wa shirika la kiraia, je, namna gani umeweza kupokea hatua kama hiyo ya kusema ya kwamba mpaka sasa tunafunga mipaka ili tuweze kujikinga na COVID-19 kwa ngambo ya nchi jirani?
Sisi kupitia ile hiyo nani sheria wametoa, tulisikitika sana, kusikitika sana kwa sababu tuliona eske ni juu ya COVID tu, kwa sababu kama ilikuwa ni juu ya COVID wangetafuta mamesures ya kusema no, tuseme kwa kuweza kufanya kama uchuuzi uendelee pande zote mbili, tuangalie namna gani tutaweza tia kama ka centre kama de santé ambulatoire kenye batu wataweza fanyia ko test par exemple, juu bale ba Kongo gisi bayakuwa na test bakwe banaiteste hapa upande wa Burundi au wa autorité wa Kongo wangeangalia namna gani watazungumza na wenzao na waweze kutia kale ka centre ambulatoire zinakuwaka hata za magari, bangekuwa wanafanya gari inakiwa busubuhi wanafanya test pale. Au wanaangalia namna gani wataweza kuwa wanasema seme no, tuangalie namna gani ya kufaciliter, lakini mara moja tu anasema mbo mbele walisema COVID wakaruhusu wa transitaire wapite.
Leo inakuwa nako transitaire mikataba ya ajabu.
Lakini nakumbuka labda kuna wakati nchi ya Kongo ndio iliweza kufunga mipaka yake ikasema ni kulingana na COVID-19. Je, kule nako haiwezi kuwa tu ni kulingana na COVID-19?
No, ni kule ndio ilianza. Ni kule hata mbele ni kule ndio ilianza kufunga.
Kisha Kongo nako wakafunga.
Kongo nayo ikafunga, ikaona kumbe isiwezi siache nao mipaka yao wazi. Unasikia? Nitasema kwa pande zote mbili. Kwa sababu hata Kongo nayo ingekuwa imeshatutayarishia nafasi ya kipimo pale ku frontiere. Peut-être wengine wenzao wangeweza kuwaelewa na kuacha wakongomani waingie. Lakini kwetu nako ile tunasikia kuna test, lakini test kwa kuipata uilipia tena safari uende Bukavu. Uende ulipe ufanye hiyo test, alafu baadaye njoo ushuke hapa.
Labda Mama Marie Misuki, unafikiria kwamba hatua hiyo inakuwa na madhara kwa raia wa chini hapa mjini Uvira?
Sana, na sio kwa raia wa chini.
Kivipi?
Kwa sababu hata yule mwenye alikuwa anauza tuseme sabuni ku 1000 francs, akiuza ku 2000, hata kama ni tajiri dada, ujue amepunguza, aongezi kuzile zenye iko natoa. Unasikia? Sasa ule wa chini mwenye akukuwa anapata zile franka ile 500 francs, leo sasa ujue atanunua sabuni bei gani? Nasikia kule donc ngawaji matatizo yanapishana, lakini watu wote wako katika matatizo.
Sawa Mama Marie Misuki, acha tuwakumbusha wasikilizaji ya kwamba kipindi hiki utaweza kukisikiliza mara tena kwenye redio ambazo zinatumika na shirika La Benevolencija. Itakuwa ni kwenye redio Kilibo Ndese FM, vile vile kwenye redio Communautaire ya Luvungi na pia kwenye redio Flash FM ya Kamanyola. Moja kwa moja tujielekeza kwake Bwana Blanco. Bwana Blanco, karibu ndani ya studio zetu.
Asante ndugu mtangazaji.
Labda Bwana Blanco, wewe ni mtu wa COMESA na tungependa kujua nyinyi kama vile COMESA mnajua hali hii gisi ilivyo kwa sasa.
Tunajua kwa ngambo ya COMESA dada, kenye kinaleta mipaka kufungwa ni COVID-19 na hiyo ndio inatuma mipaka inafungwa. Lakini tukiangalia sasa kenye kinachoonekana kati ya Burundi na Kongo kinanipa ile mfano kwetu mwasilia wanasemaka ya vile vipusi vile vinaibaka makuku. Kipusi kilienda iba kuku na kiko na mtoto nyuma.
Ndio kusema
Sasa wakati kiliiba kikakimbia na kuku. Ikaona watu wanakizomea kikatupa kuku. Kisha kutupa kuku bakasema watu, mtoto akaambia mama, mama situpe ile kuku ya watu wasituue. Mtoto akaambia mama, mtoto nilitupa kuku zamani. Haiko tena kuku, ukishindwa ukimbia utakufa.
ni kusema kwamba wewe kwa upande wako nafikiri sio COVID.
Kwa ngambo ya Burundi haiko tena na COVID-19. Juu tangia Burundi iko ni jambo kwanza la kushangaza kuona Burundi nafunga le 8 janvier ninafungula tena le 20. C'est-à-dire mwenye balampatiaga Burundi nani kiburi ya kufunga ni gouvernement congolais. Puisque kama Burundi ilifungula mbio mbio ni c'est puisque l'autorité congolaise a dit que non, tufunge na siye mipaka. Il y a une question que je voudrais me poser moi-même. Commerce gani entre les petits commerçants transfrontaliers ba deux pays banafanyaka? Quels sont les produits zenye ziko importés? Mimi nakutana kama ya mingi ya maproduits banachuruzaka ni maproduits agricoles, ni maproduits ziko za animal, ni vitu ya masamaki mai banaita halieutique. Alors que le Burundi, ile Burundi yenye ilikuwa funga mpaka ilikuwa isha signer un décret ya le 18 janvier ya kuonesha kama haiwezi commercialiser hizo produits aussi longtemps haipiti mu agence yabo nationale de gestion des stocks.
Labda Bwana Blanco, tusiende kule mbali kote, tungependa kujua hii hatua ambayo imechukuliwa na nchi ya Burundi. Unasema kama nyinyi kama vile COMESA mnaijua na unafikiri ya kwamba haiguse kwa mawasiliano ya kibiashara, kwa maana nyinyi mnakuwa mnarahisisha hali kama na hiyo.
Nafikiri ya kwamba mambo ya COVID, wakati mtu aisha fichama mu COVID, ndio maana nilianzia na ile mfano nilikwambia, wakati mtu anafichama mu COVID, sisi COMESA tutajua kama Burundi iko inakinga population yake. Kumbe haiko tena COVID. Juu ingekuwa COVID ndio inatuma, haingetosha hii décret. Nakwambia ni décret madame. Ukitaka nikwambie na numero yake kisha ivérifier.
Na ni kusema ya kwamba labda ile hali kwa upande wenu kama vile COMESA haistahili kufungwa mipaka, haistahili kufungwa kwa wakati huu.
Non, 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 mcadre ya marché commun mpaka inapashwa fungwa, mais tulisolliciter à maintes reprises commerce transfrontalier groupé. Na ile commerce transfrontalier groupé, l'autorité burundaise ilikatalaka. Ikakatala hiyo haitafanya ile commerce groupé. Ici dernièrement ya hii réunion à Bujumbura, Afrabu na wengine ba partenaire ba Burundi kusema baambie gouvernement tu ba entre associations za Burundi na za Congo zifanye commerce transfrontalier groupé. Ile autorité burundaise hakuitika hiyo. Mais finalement iko na mate population congolaise, anaacha kucoopérer na gouvernement congolais, anacoopérer na ba transitaire, anacoopérer na quelques individus.
Labda Bwana Blanco, na nyinyi hatua yenu ni nini sasa katika hali nyinyi ambayo mnarahisisha?
Asie hatua yetu ni kusema Burundi kubali kufanya commerce transfrontalier groupé entre les petits commerçants burundais na petits commerçants congolais. Nitafasiria ile commerce transfrontalier groupé puisque watu hawaijui c'est quoi. Ni kusema Une association de commerçants transfrontaliers inaweza andika réquisition yake, naambia mwenzake mwenye iko Burundi, ingine association, utatuletea tel produit, tel produit, tel produit, frango utazikamatia wapi? Kudouane. Analeta marchandise, munafanya unampatia franga na wewe unakamata marchandise.
Labda bwana Blanco, labda ningali tu kwako, au fikiri njoo ile yenyewe wanataka kufanya, kwa maana nikikumbuka siku ya kwanza walisema kwamba unaleta pesa, wanaleta kuletea na kuletea na biashara, haiko ndio tu ambayo Burundi iko ndani.
Mais comment se fait-il? Excusez, excusez madame. Non, non. Non, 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 non. Ile na inanibeba tena mu arrêté yabo ya 2018. Alors, c'est pour dire quoi? Ba commerçant transfrontalier ba Kongo wakiendelea mwa ile désordre, bataomba rais puisque mtangazaji na kama ile haikukusaidia.
Acha tusikie basi viongozi wa Burundi watuambie kwa nini wameweza kufunga mipaka. Tulipata na fursa ya kuweza kuzungumza naye waziri ambaye anahusika na mambo ya ndani pia maendeleo ya umma na usalama kwa nchi ya Burundi, ambaye ni Pierre Nkurikiye, ambaye tunakualika kusikiliza atupatie chanzo cha wao kufunga mipaka.
Kubitwerekeye twebwe nk'igihugu c'u Burundi, iyo turiko turugara imbibe kuba kugira ngo dukingire abenegihugu b'Abarundi ico kiza ca coronavirus, ariko tunakingire n'ibihugu bibanyi, ko urazi ko kirya kiza kirandagata kica mu bihugu vyinshi.
Yatuhusuyo sisi nchi ya Burundi, tukifunga mipaka tunakuwa tunawalinda Warundi, pia tunawalinda raia wa nchi jirani tunazopakana, kwani unaona janga la virusi lile huzagaa katika nchi nyingi, pia katika muda kidogo.
Rero twugaye ni ukuvuga ko tuba twaseye ko abinjira bashobora kubamwo abo baba bakigwaye binjira, tukanka kandi nuko Abarundi nabo basohoka, kuko bashobora kuba
Tunafunga mipaka ili pasiwepo mtu ambaye anaweza kuingia akiwa na virusi hivyo, wala Mrundi kutoka kwenda nchini jirani akiwa ameshaathirika na ugonjwa wa virusi vya korona kabla virusi vyenyewe kudhihirika wazi, au watoke nchini Burundi wakiwa wazima na kurudi na virusi hivyo.
harimwo ukigwaye bitarankumbure bitaramenyekana, canke bakagenda bakomeye mugabo bakazoca bagaruka bakigwaye. Urumva rero iyo twugaye tuba turiko turakingira, dukingira Uburundi ubwa mbere, ariko tuba turiko turakingira n'ibihugu bibanyi.
Maana tukifunga mipaka, malengo na madhumuni yetu ni kuilinda nchi yetu, hata nchi jirani.
Ariko twomenyesha yuko nk'impunzi z'Abarundi zihunguka, igikorwa co guhungukana impunzi coco kirabandanya kandi baca kuri izo mbibe nyene zugaye.
Ikumbushwe kuwa ijapo mipaka hiyo inafungwa, hatua hiyo haiwahusu wakimbizi Warundi wanaorejea rasmi makwao.
Ni ukuvuga zugaye ku bandi, ku zindi ngenzi, ariko ku bahunguka ho ntizugaye.
Hata juzi tumewapokea zaidi ya 700 waliotoka uhamishoni nchini Rwanda kambini Mahama, walipitia mpaka wa Gasenyi Nemba, na wengine zaidi ya 300 waliotoka Tanzania waliopitia mpaka wa Gisuru.
Aha twomenyesha yuko nk'abava mu Rwanda ejo haravuye mu Rwanda barenga hafi 700 bari bavuye Mahama baca kuri Gasenyi Nemba no n'igisuru naho nyene haraje abarenga amajana hafi 3 ku munsi w'ejo.
Hao wote wanatoka ukimbizini baada ya vipimo vyao kuhakikisha kuwa hawana ugonjwa huo, na wanapofika upande wa Burundi wanapimwa pia ili wakaguliwe kuwa watu hao hawailetei balaa ya janga la virusi hivyo nchi yetu na kuwa kisa na mkasa ya uzagaji wa ugonjwa huo.
Abo bose rero nabo nyene bava hariya bapimwe, bashitse ku ruhande rw'Uburundi naho nyene baca bapimwa, gutyo bagaheza rero bagaca babandanya inzira yo kwakirwa baravye neza ko koko batoba nabo nyene intandaro yo kwinjira.
Huyo alikuwa ni waziri ambao anahusika na mambo ya ndani pia maendeleo ya umma na usalama nchini Burundi, ambao tumeweza kupata fursa ya kuzungumza naye. Mpendwa msikilizaji, ukiwa na la kuchangia basi usisite kuandika message yako tafadhali, usisite lakini uandike message ni kwenye 097 40 99 533, 097 40 99 533. Na baada ya kusikiliza maoni ya kiongozi mmoja nchini Burundi, tumepata fursa basi ya kuweza kuzungumza naye meya makamu hapa mjini Uvira ambaye ni bwana Kapenda Kifara Kiki. Alikuwa na haya ya kujibu.
Mji wetu wa Uvira uko victime kubwa sana wa ile pandemia ya corona virus. Haiko tu wa commerçant, ina affecte maisha yote. Unajua kama sisi Uvira na Burundi njo champ yetu ya activité, sa kuifunga kufuatana na corona, donc ni magumu sana na sie viongozi. Sasa magumu makubwa inatoka wapi? Sisi hatuwezi tukaenda kukataza Burundi akamata mipangilio yenye anapasha kukamata. Kila nchi iko souverain. Mekenye kiko eko pako ile wanaita coopération entre kati ya wanchi. Wakati nchi fulani nakamata wameziri yenye iko magumu kwetu, asemomala sisi hapa tunapana ripoti kwa jimbo, jimbo naye anapana ripoti huko juu kwenye kuwa ministeri ile kubwa juu ya uhusiano wa nchi. Eo njo wanaweza wakaikaa wakaangalia gisi gani wanaweza wakabadilisha juu ya uhusiano ya wananchi. Tayari sisi tuko na malalamiko puisque wale wale wakaaji njo wenye anafanya uchumi wetu wa vile. Wakati ile mamezina wa penalize, sisi pia tunapaswa kuwa penalize. Bon, sisi tuko hapa kwa kutia usalama kati ya watu par rapport ya ile mesure. Hatuwezi katalia Burundi akamate ile mameziri yake. Mais kama kati ya wale wachuuzi panaweza kuwa wengine wenye kuangamiza wengine, ile sisi tunaweza tukai mepuruvike tupate ile malalamiko. Wenye kufanya ile uchuruzi wanaweza kufika kwa wakatuona pale, tunaweza tukaikalisha wale wafanya ile uchuruzi na kuwapatia angalisho ili wasiongeze magumu juu ya magumu ingine par rapport ya ile mameziri yenye Burundi anatoka kukamata. Ile tuko tayari kwa kuweza kuyamaliza kama Yako kwa kweli. Kama ingekuwa sisi tungekamata tofauti. Tayari ripoti ilipanda kwenye province kwa kuweza kuonesha magumu, juu magumu ya wakaaji wa ng'ambo zingine na sisi iko tofauti. Tunaona gisi unayua huko mkaaji wa hapa unayua gisi gani sisi na Burundi kwa sababu vile kana dada. Donc mambo yote inafanyika Burundi, Burundi inafanyika hapa. Na ile report tayari tushaitia kwenye jimbo kuonesha kama tuka hatustahili ile, hatustahili vraiment, ile ni inapanda juu sana, et surtout na tutaendelea tena kuifuatilia ili hatuwezi kufa doublement pana. Na nafikiri wa viongozi watasikia, wakisikia nafikiri itakuwa furaha ya raia.
Hiyo ni meya makamu wa jiji la Uvira Kifara Kapenda Kiki ambaye alikuwa anatosha maoni yake kulingana tu na hatua hizo za kuweza kufungwa kwa mipaka. Mama Marie Misuki wa Misi, tukirudi kwako, labda unafikiri hatua hii ambayo imechukuliwa ya kuweza kufunga mipaka kati ya Burundi na Kongo na kufanya kwamba hata biashara visifike kama vile kawaida, unafikiri kwamba inaweza ikagusa kwa mawasiliano ama ushirikiano kati ya wachuuzi wa Kongomani na wachuuzi wa Burundi?
Ndiyo dada journaliste, ile inaweza ikagusa kwa sababu Burundi na Kongo na zaidi mipaka yetu ya Gatumba na Kavimvira tunaleana na mi nafikiria kama kitu kikubwa kitaweza kuwa cha wakubwa wenyewe wa pande zote mbili waweze kuzungumza. Ndio maana inaweza ikawagusa, waweze wakazungumza, wajue kama raia inateketea hapa chini upande zote,
Na ule raia wa chini anaweza akagusa namna gani ile ushirikiano kwa upande wako unaweza ukavunjika ikiwa tu ni hatua ambayo ilichukuliwa na viongozi?
kwa sababu ule wakati kulikuwa ule uchuuzi mdogo mdogo, yule mchuuzi wa upande wa huku alikuwa anawasiliana na mchuuzi wa upande wa kule, lakini sasa kama hakuna tena ile mawasiliano, basi kunakuwa déjà coupure, hawawezi wakazungumza, hawawezi wakafanya lolote. Leo kulikuwa déjà mwenendo mzuri sana kati ya wachuuzi wa upande wa huku na wachuuzi wa upande wa kule. Kulikuwa hata walikuwa wanaanza kualikana katika shughuli zao zingine za kimaisha. Huyu ataowesha huku, unaona anainvite mwenzake wa upande wa huku, lakini kupitia na hivi yenye wanakuja directement kuwakataza, no brusquement wanakata. Unaona pale kuna kuwa mawasiliano ni mawasiliano ndio na katika. Na tena ingine yenye ilikuwa déjà na kazia, ingawaji kama kulikuwa ile COVID-19 ya mbele, sagisi Blanco alisema kulikuwa ile asha groupe hapo balikuwa balisha développer ile nao tena ilikuwa inabawasilisha sana kati ya hao wachuuzi wa upande wa huku na uchuuzi wa upande wa kule, kwa sababu ilikuwa inatia ndani mwao uaminifu, ilikuwa inatia pia ndani mwao undugu na urafiki. Ingawaji kama biashara vingekuwa mara moja vinaharibika au havitakuja gisi vilisemewa, lakini kulikuwa déjà yale mawasiliano zaidi tena. Unasikia? Ndio maana tunasema kama wakubwa waangalie namna gani watasaidia raia pande zote mbili.
Na unafikiri ikiwa labda ile ni kwa ngazi ya biashara ya wafanyabiashara ambao wako Burundi na wako Kongo, unafikiri ile uhusiano unaweza kagusa hata Warundi ambao wanaishi hapa Kongo na Wakongomani pia, Wakongomani ambao wanaishi kule na Warundi?
Kwa sababu watu wataweza wakasema aseme kwenu walishafanya hivi. Donc Wakongomani huku wanaambia Warundi par exemple, nyinyi kwenu mlitufungia njia, hatuendi tena kwenu, tunateseka. Na Waburundi wenye wako kule wanaambia Wakongomani nao kwenu nako mmefunga. Unaona, donc ile même voisinage mu interne ina risque kuharibika. Unasikia? Kuna ndio maana ingekuwa mzuri nani wakubwa wa nchi zote mbili waingilie ili tatizo mbele ya wakati, waangalie namna gani wataweza kukazisha ile manani mawasiliano.
Sawa, mpendwa msikilizaji, unasikiliza kipindi Maoni Yako kutoka shirika La Benevolencija ambao kinakujia na Radio Le Messager du Peuple kupitia udhamini wa shirika La Benevolencija. Ukiwa na la kuchangia, basi usisite kuandika message yako ni kwenye 097 4099533 097 40 99 533. Pia ukiwa katika nchi Burundi unaweza kuandika kwenye WhatsApp, tutapokea message yako. Twende kwake Mama Elize. Mama Elize, wewe ni mchuruzi mdogo mdogo unayevuka mipaka, na ikiwa mlikuwa mnawasiliana kwa wakati mmoja mmoja na wenzenu wachuuzi kutoka nchi jirani ya Burundi, baada ya hatua hiyo, kwa sasa namna gani mnawasiliana na wenzenu wachuuzi wa Burundi?
Kwa leo hakuna tena uwasiliano juu benye tulikuwa natuma nao wanakuwa wanatumana, hakuna gisi. Kama unapata oga wa kutuma pesa Ziende na shoferi. Unaona oga kupana zile pesa, ubora basi ziishe tu. Juu hakuna gisi utachuuza. Shofere ni Murundi na gari iende na, ni ya Kongo iende kule Burundi. Tuliona kama inaleta oga, njo hivyo tulikala tunashindwa kuchuuza.
Na namna gani labda ikiwa mnashindwa kuchuuza uchuuzi amchuuzi, lakini mnashirikiana je, ile undugu ambayo ilikuwa wakati mko mna labda mnatumana mnakutanana, ile undugu nafikiria kwamba inaweza ikabakia ikiwa hiyo kazi hamuifanyi tena kama vile kawaida?
Ndio ndugu utabaki tu juu tulikuwa tulishazoeana zaidi. Hii shirika ya Benevolencija tulikuwa tunafanya mikutano na wenzetu pale Katumba, tulikuwa nafasi tulikuwa tunakutanana Wakatumba banakuya hapa Uvira, tuko na manimero ya matelefone tunaongeaka zaidi.
Na unafikiri namna gani wale wengine ambao inaweza ikafikia labda wakafikiria kwamba ikiwa waendeshe tena kazi kama kawaida waweze wafunge ile undugu, namna gani wanaweza wakajisaidia na wala unaweza ukawaongoza ili nao wabaki na undugu ijapokuwa hali ya kufunga mipaka?
Tuko wandugu juu zaidi tunaongeaka shida zenye zinatufika, na tulikuwa tulishakuwa na ile mazoea mengi ya kuzoeana sana, ile haiwezi kutoka ndani yetu ingawa magumu inafika. Ila ningeliomba tu viongozi waturahisishie, tunateseka sana na watoto.
Twende kwake Bwana Robert Mayani, labda kwa upande wenu nyinyi imeonekana ya kwamba wanasema kwamba kilikuwa hali ambayo ilikuwa labda walikuwa wanawatuma nyinyi, kwa maana nyinyi mlikuwa mnavuka mnakuwa na vitu vingi na magari na mengine, na ikaonekana kuna kuwa labda matatizo fulani fulani, japokuwa mlikuwa mnavuka lakini vitu vilikuwa vinakuwa labda kwa upande wenu havienei. Unafikiri kwamba hili hali na nyinyi haikuleta mucha kidogo ama kutokuelewana kati ya nyinyi na wengine hata wachuuzi wa hapa mjini Uvira?
Mi nafikiri kazi ya transit haiko leo ndio imeanza na haiko hapa mperiode ya COVID ndio imeanza. Nafikiri tatizo kubwa ni pale ambapo walituambia hata na sisi tusiende Burundi. Ile ndio shida. Kwanza ndugu mtangazaji, tutarudi nyuma kidogo. Tukiangalia COVID iko presque mwinchi nyingi. Na ukienda Tanzania, unafika Tanzania wanakupima, wanaangalia test hauna COVID, una circuler librement mu Tanzania. Ukienda hapa Rwanda, hapa karibu Rwanda, unalipa 5000 francs rwandais.
Zilikuwa, lakini mbele nao walikuwa wanafunga Bwana Robert Mayani.
Sasa hivi, hii ni sasa hivi, si ndio wamefunga? Watu wote waliogopa, lakini njaa ilituma wa autorite wote waikae chini, tutakufia na njaa hapa.
Hata Kongo nao ilifikia kufunga. Labda nao wangali wanafikiri.
Mimi nafikiri shida kubwa sisi Wakongomani tunapata ni viongozi wetu huko Kinshasa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Viongozi wetu wako Kinshasa wanafikiri kama Kinshasa tu njo République Démocratique du Congo. Pourquoi mimi nasema vile? Parce que un petit pays comme le Burundi haiwezi kupanda juu.
Hawezi sema un petit pays, ni pays tu ya Burundi, nchi jirani ya Burundi.
Madam, sikia nikwambie. Burundi biko balifungula cimenterie moya pale Burundi. Bulongo ya ile cimenterie natokaka Mkongo.
Kuna makubaliano labda Bwana Robert.
Lakini sikia sasa, lakini sisi wa Kongole sasa tunaenda uza sima uilete Kongo, banakufunga Burundi, banakufunga. Pourquoi si na sisi tukamate ma mesure?
Komesa itatueleza kwa nini yale yanapitia.
Ingekuwa ba autorité yetu wanajua kama Kongo yote na Uvira iko Mkongo, bangikamata ya kutuprotéger sie wote wananchi.
Labda viongozi tumesikiliza meya makamu amesema kwamba ripoti yote inaenda jimbo, jimbo inatuma Kinshasa, wanasubiri
Sasa moya ba autorité jo kucouvrir politique ba banatudanganyaka kidogo kidogo.
Sasa Bwana Robert Mayani, labda hile hali hailete kutokuelewana kati yenu nyinyi kwanza na wachuuzi wa hapo wakati mnaletea vitu vya VNA.
Madam, shida kwa mbele haikufikia.
Ilikuwa inafikia lakini
Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nakwenda na lori langu, ninaenda kwa duka, nipatie fer à béton 200, nipatie base za tomati 20, nipatie sake 2 ya sima, nipatie vitu visa. Mimi
amkukuwa mnakuta kule nyinyi na nyinyi bei inapanda kama vile wenzenu wa Burundi wanaweza kukutana labda.
hapana, mawasiliano ipo, unajua kama utaita kwanza kule, wanakuambia hivi viko hivi na hivi hivi. Unanunua vitu unaleta. Wakati unaleta hapa utakumbuka ya kwamba kuna watu ambao wako na maduka, wale wale wa transfer, kuna watu wako na maduka. Unanunua visa unavileta Kongo. Lakini sasa wakati unatuma mtu, ewa niletee vitu, na mtu amekutuma, ewa niletee karton za sabuni 20. Ulipatia mtu ku frontiere franc, ewa niletee karton 20, anakuletea 15. Sasa wewe ndio ulizikula wala ule ulituma ndio alikula? Mimi hapa resama nimetuma gari langu. Gari kaenda kule, ule mtu ananiambia gari imeharibika. Ninapiga simu, wengine wananiambia ile gari iko nafanya Transville.
Unaona?
Una comprendre?
Sasa ule mtu utamfuatia wapi?
Hautampata.
Utampata wapi?
Labda bwana Robert, ni kusema ya kwamba hali hii inaweza ikatikisa kwenye ushirikiano, uhusiano kati yenu nyinyi Wakongomani wachuuzi na wachuuzi wa ngambo ya Burundi.
Mimi nafikiri
Ile uhusiano inaweza ikacheza.
Ndio.
tukijua grandeur ya sisi pays ya Congo yenye tuko nayo, acha bikufe, nchi yetu ituprotéger.
Komesa natuambia kwamba tunaposha chuuza na CPG na vikufe kivipi?
Sasa wenzetu hawaitiki, wenzetu hawaitiki, wenzetu hawaitiki. Iko kama vile unapata unachumbia mtoto wa jirani yako, anakuambia huyu mtoto sitakupatia yeye, utainsiste, utafuta fasi nyingine.
Suluhisho ndio tuko tunatafuta labda. Bwana Robert Mayani, uhusiano unavunjika ama upo na wachuuzi wenzenu?
Nafikiri unapasha kuvunjika kwa sababu gani? Kwanza utavunjika namna gani wakati hatuwasiliani? Itavunjika namna gani wakati hatuwasiliani?
Mnakutanana kwenye boda?
Utakutana naye kwenye boda, ni dereva ndio anakuja, ule commerçant wa kule aruhusiwi kufika boda, aruhusiwi kufika boda.
Anabaki.
Ukisikia ndugu Blanco alikwambia bali proposer ile ma marchandise groupé, ba autorité burundaise balikatala, balisema hivi haviwezekani.
Bwana Blanco, kwa COMESA, unafikiri kwamba hali hii ya kufanya kwamba mipaka ifungwe, wa transitaire wasivuke, marchandise ikuwe inatumiwa, kwa upande wako unafikiri ya kwamba inagusa kivipi kwa hali ya uchuuzi na inaweza ikagusa je wale wakaaji wa raia wa nchi hizi mbili?
Ndiyo ndugu mtangazaji, unajua kimila wanatuambia tena seme liani yenye unategemea weye kama ingeota kushamba yako haiotaki eko. Na wenzetu wa Burundi mara nyingi tulikuwa tunawakamata kabisa kama wandugu, wa jirani.
Na labda wangali wa ndugu mpaka sasa, Bwana Blanco, si ni ndugu wenzako?
Ndugu mtangazaji, mimi ndio niko nasema, lakini tulikuwa tunawakamata kama vile wandugu wa jirani, kama vile liani tungeishi nayo, lakini Warundi hawataki. Kungambo ya COMESA tungelomba kama Burundi ijue ya kwamba kuko la loi sur la libre circulation des biens, des personnes et des services.
Lakini kuko bwana Mayane, Robert Mayane anasema kwamba bikufe. Unafikiri kabisa ni hivyo?
Nawaza na ndio maana mimi nilikumbusha kama kuko loi sur la libre circulation des biens, des personnes et des services. Mais unakuja kutana libre circulation des personnes haiko. Libre circulation des biens haiko. Kuko code du travail. Mbele ba kuangaje mkazi na Burundi iko presque code international. Inaonyesha kama mtu aleta hawezi kuwa mchuruzi. Madame, c'est pour vous dire quoi? Cohésion sociale entre le Burundi et le Congolais iko na shuka zaidi. Na ile itaéclater un climat de compréhension na, alors que les petits commerçants walikuwa wanajouer un rôle important mu trafic d'information. Puisque kuko venye commerçant burundais alikuwa naona huku anabiambia ba autorité burundaise. Kwa venye naye petit commerçant congolais alikuwa na suspecté ou soit informé au Burundi ou soit informé au Congo. Et alors excusez,
Sasa bwana COMESA, nyinyi hamwezi kuwa na gisi ya kuleta suluhisho kwa ile matatizo, kwa maana nyinyi nyinyi na CPGL hakuna gisi mnaweza mkasaidia kuleta matatizo na circulation ya bien iendelee kama kawaida.
Tuko na ile tumaini ya kwamba hata kama CPGL ilipata ilienda léthargie, iko sawa vile mtu mwenye iko na hawajue rôle yake, lakini CIRGL iko na jouer hiyo rôle ya kusema kama kameme vitu viende à la normale. Ce que je dirais, je pense que notre président de la République alifanya kazi ya kufanya ya kuorganiser même ya kulomba ma réunion bilatérale. Mais le Burundi iko réticent dans les affaires. C'est pour dire quoi?
Labda hiyo ni siasa, labda wangali wanajua gisi watafikia kwa matatizo zao.
Haiko siasa, tuko mcadre ya ma relation bilatérale. Na waza maire de la ville ajua alisema kuongea nchi mbili kwa ajili ya uhusiano wa raia zake.
Ndio.
Lakini Burundi ilisemble kuonesha kama hiyo haina ile wakati. Sasa kitu tu nalomba kama Burundi naona que réellement haina besoin ya kucoopérer avec l'autorité congolaise, iache kucoopérer na ba petits commerçants congolais. Juu mumila zetu wanasemaka mwana katalaki bombo bombo katalaka na ile linyoya yake.
Bwana Blanco, labda unasema wakiacha itakuwa inagusa tena ile makubaliano na sheria ambazo zipo za kufanya kazi.
Oui, kama mtu anasupose kama makubaliano zikuwe biaisé, hautamkatalia, iko kwake. Ndio maana maire de la ville alisema que le Burundi c'est un pays souverain. Le Congo c'est un pays souverain. Et d'ailleurs vous me rappelez kuona magari ziko natoka na Bulongo Congo na zinaenda Burundi. Ile wale ba autorité congolaise banalala banasinzia biko.
Labda bwana Blanco wameruhusu, kwa maana labda wanakatala watu wasingile, lakini wanasema tunajikinga shina ugonjwa wa COVID, lakini labda vitu vipite, tunaishia pale, una nakamata na beba huko serikali ya uchuuzi.
Okay, ile bulongo yetu nayo bakamate ile bulongo yenye natoka huko.
Labda
Nayo ishie kumpaka. Nayo ishie kumpaka.
atuzungumzie mambo ya udongo, hiyo ikiwa nyingine mada labda ambayo inaweza ikaja baadaye, tuzungumzie udongo. Mpendwa msikilizaji, ukiwa na la kuchangia, ikiwa Kwa message zetu tutasoma baadaye tu, lakini usisite kutuma message ni kwenye 097 40 99 533, 097 40 99 533. Message ama WhatsApp yote tutaipokea. Tunazungumzia kuhusu hali halisi ya wachuuzi wadogo wadogo wanaovuka mipaka, namna gani kuweza kuwakilisha malalamiko yao kwa ngazi ya juu ili waweze kupata suluhisho. Mama Marie Misuki ya Misi, tukirudi kwako, ikiwa tunazungumzia kuhusu namna gani kuweza kufikia wachuuzi wadogo wadogo kupata suluhisho, na unafikiri kwa upande wako hali hii ambayo tunaishi kwa sasa, nini inaweza ikafanyika kwa ngazi ya viongozi ili kuweza kuleta suluhisho na wachuuzi wasiseme tena biishie pale ama bifungie pale, lakini waanze tena ile ushirikiano wao kama vile kawaida?
Mimi nafikiria kama inafaa viongozi kwanza na raia pia. Hiyo italomba ni plaidoyer na zaidi na kwenda ku niveau ya FEC, tukipitia kwa transitaire waangalie namna gani, kwa sababu FEC nayo iko na influence kubwa. Waangalie namna gani ya kuweza kugusa wakubwa wa juu, kwa sababu wakati raia wala mkubwa autorité wa Uvira anatafuta kusema autorité wa Bujumbura, unaona kuko écart. Uvira ni mji au kijiji kidogo sana, tandis que pale ni capitale, unasikia? Donc ni ba autorité nationale na ba autorité locale. Unaona kama pale kunakuwa sasa vitu haviambatani. Kumbe ni vizuri FEC ifanye na société civile, tutaangalia pamoja kufanya hiyo plaidoyer de façon que wakubwa wetu wa national wazungumze na wakubwa wa Bujumbura, kwa sababu wakati mkubwa wa Uvira anazungumza na mkubwa wa Bujumbura, wanakuwa autorité locale na autorité nationale, na pale vile kunakuwa mawasiliano isiyoambatana sana kufatana na ngazi zao za uongozi. Pale vile tunaomba pia wakubwa wetu wa nchi upande wetu waangalie namna gani watasaidia zaidi yule mchuuzi mdogo mdogo, kwa sababu wachuuzi wadogo wadogo kupitia janga la kwanza la COVID walipitia wa transitaire, lakini leo sasa na wa transitaire wenyewe wanakuwa na matatizo. Yule mama ataishi namna gani? Atakula je? Ataenda wapi? Atasomesha watoto namna gani? Kumbe wakubwa wasifunge macho, waangalie déjà namna gani mamesures watatia ili waweze kusaidia yule mama mchuuzi mdogo mdogo wa mipakani.
Labda Mama Marie Misukio mamezika ambao utatia hatua fulani fulani, lakini ikiwa kwa ngambo ya Burundi wanatuambia kuna kwa COVID-19 ambayo inatuma wanafunga mipaka. Tumezungumza na mkuu wa meya wa hapa, amesema kwamba COVID iko na inakera na inasumbua watu. Yaani nafikiri kivipi wanaweza wakasaidia ijapokuwa COVID iko, lakini kazi ziendeleshe kama vile kawaida.
Ndiyo, ke tutaweza sema kama wanaweza wakasaidia, wanasema kuhusu COVID. Kama hapa Uvira hatuyapata kaya COVID, lakini inafaa watie test.
Wachuuzi wanatoka mbali, Goma, Bukavu na penginepo hata Kinshasa.
Donc wadisponibilize test umwe ku frontière wala ku niveau ya Uvira. Kukuwe test de façon que bale bajirassurer que Congo ilishatia test Uvira. Donc Uvira hakuna danger, mwenye kuvuka anakuwa vizuri, anafika kule nako wanampima. Hata Gatumba watie pia test pale, unasikia, kwa sababu pale ndio watasaidia wale wa mama kidogo kidogo, namna gani wanaweza wakavuka. Lakini pia ingawaji kama aussi longtemps que bangali banafunga mipaka yetu, wadogo wadogo watafanya namna gani, wataishi? Leo hivi wako wanakula mamitai, kapito zao njo bako banakula leo. Sasa kesho hata bafungule frontière atachuuza na nini? Hakuna vya atachuuza navyo. Kesho tutaona watoto wanaanza vimba machafu, tutaona bamama wanaanza kuzala muhali zisiyowezekana. Et pourtant alikuwa anasema nikivuka nitaweza lokota kavieti, nitaweza fanya nini vya vile, lakini leo sasa iko bloqué munjia zote. Kumbe wakubwa wajue kama raia yao iko katika matatizo, waitafutie suluhisho.
Sa Mama Marie Misukio, asante kwa usemi. Tunapata message anasema ya kwamba jambo mtangazaji, mimi naitwa Francine Mwangaza, napatikana kata la Songo. Anasema ya kwamba kwa sasa ni vigumu kuweza kuacha biashara kwa maana Wakongomani na Waburundi na Warundi sote tunakuwa tunategemeana. Tutaenda kwake Bwana Robert Mayani anasema ya kwamba ni vigumu kuacha biashara ikiwa Burundi imefunga, lakini sisi Warundi na Wakongomani tunakuwa tunategemeana. Unafikiri vipi kulingana na hali? Anakuambia ni mchukuzi, lakini ikifungiwa ni vigumu kwa maana Warundi wanaishi Uvira ni kwa ajili ya Burundi, Bujumbura ni kwa ajili ya Uvira.
Tutajua ya kwamba histoire inakuwa kanajirépéter.
Kuna ile grippe espagnole wakati ilitoka 1920, unajua maconséquences ambayo iliacha. Na leo mtu wa société civile anatuambia kwamba wale wamama zile mitai zitakuliwa zote.
Njoo wanalia nakwambia tunategemeana.
Okay, unategemeana, okay, hautaacha biashara. Ile pesa ikiibiwa, utaendelesha biashara?
Sasa wewe kwa upande wako Bwana Robert, unafikiri suluhisho inaweza kuwa nini?
Hautaendelesha biashara. Madam, tunapasha kwa kujua New York kulikuwa ndio ilikuwa epicentre ya nani ya COVID. Lakini unajua kama leo reinstallation zinaendelea, wakimbizi wanaendelea kwenda New York, Dubai, watu sasa hivi wachuruzi wanakwenda Dubai.
Labda kuna hatua ambazo zinachukuliwa. Kuna hatua ambazo zinachukuliwa ili wafike.
Hatua iko, wanavala cache-nez.
Sasa nini ifanyike huko kwetu ili nao
Nabo watie.
Baturuhusu tuvale cache-nez twende
ifanyike?
Na.
Burundi. Walituambia amutaenda na babu chauffeur. Tulikuwa naenda wewe na dereva wako. Ni wawili unakamata, ilikuwa wali créer d'abord, ilikuwa bana créer emploi kwa Burundi. Bale babu chauffeur unawakamata kama ni wawili mkamio unaenda ni ba Burundi unawaweka mnaenda nao. Bale unamwambia ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa. Sasa na bale watu mbili bale tukatalia. Sasa mawasiliano itaendeleaje?
Sasa Bwana Robert, unafikiri kwa ngazi ya viongozi wa Kongo na viongozi wa Burundi, nini inaweza kufanyika ili kuweza kusaidia na kuridhisha hawa wachuuzi wadogo wadogo ambao wanaendelea wakilia?
Ndio.
Walikuwa wanaishi kwa kazi hizo Bwana Robert.
Madam, kitu moja, mimi niko economist. Le problème est local, mais la solution est nationale.
Wafanye nini? Si ndio vile?
Ndio tutajua.
Ndio.
Ba créer ma capitaux interne. Ba créer FPI iko pale juu ya kusaidia wachuruzi. Ba créer tutalima tomate. Madam, tulikuwa tunafikiri kwamba Burundi ndio inatusaidiaka tomate. Lakini tuliona mu 2020 tomate zilitoka Fizi, tomate ililimiwa mu plaine, tomate ilitoka Bukavu na zilishuka bei mpaka 50 francs.
Ndio, lakini ujirani mwema nao Bwana Robert, ujirani mwema nao.
Madam, ilishuka bei mpaka 50 francs. Mambo ya importation isaidiaki PIB ya nchi kuendelea mbele. Ni mambo nchi ikiproduire, ikituma biashara nje, nchi itasonga mbele. Batusaidie ba autorité locale betu nationale, batusaidie ba injecter makapitaux mu watu, tulime, tufuge, tuangalie kama tutadépendre na nchi kama Burundi.
Ila unasema ushirikiano nao, labda kuna kwa bwana COMESA ambaye labda furahi na ile hatua yako.
Sasa ushirikiano, mtu anakatala mshirikiane, madam. Uta insister aye.
Yaani kwako hakuna suluhisho ambayo inaweza kufanyika ili washirikiane.
Tulishirikiana madam, tulishirikiana, walitunya. Sasa unaenda bana kunyanyasa munjia, bana créer buma barrière hata 50 barrière kutoka Katumba kwenda Burundi, 50 barrière.
Nikikumbuka Bwana Robert, nikikumbuka hata hapa kwetu labda unasema kutoka Kongo, kutoka tu hapa Uvira uende labda Baraka, unakuta kuko barriere za mingi. Kutoka hapo uende huko, uende upande wote kujuku kwa barriere.
Sasa zile barrière ziko justifiable Congo, lakini unasikia oh, menjo Mbonerakure, menjo documentation, menjo Ober, unampatia facture, anakatala ile facture, anakuambia mpaka unipatie franga.
Barriere sio Burundi tu. Ila
Roulage wa Burundi unampatia document, anakuambia unipatie franga.
Bwana Robert, labda hauna uhakika wa mambo hayo, labda ni mambo ambayo unazungumzia yenyewe haina
No, mimi ninakueleza
Ndio.
uhakika.
Burundi.
Twende kwake Mama Elize.
Ni kazi yake.
Mama Elize, unafikiri kwa upande wako wewe nini ambayo inaweza kufanyika ili ile ushirikiano kati yenu nyinyi na wale wenzenu wa Burundi ambao mlikuwa mnachukuza, mlikuwa mshazoeana? Mama Misuki anasema kwamba hata anapokuwa na harusi alikuwa anakutumia hata aliko uende ukashiriki. Unafikiri kwa upande wako nini viongozi wanaweza kufanya ili ile ushirikiano kati ya Warundi na Wakongomani iendelee kudumu na ikaze kabisa?
Baangalie gisi ya kutusaidia, shi tuko watu wadogo tunateseka. Nani bakubwa ba nchi yetu na ba Burundi baikale bazungumze zaidi juu ya shie ba petit commerce, juu hii hali inatutesa na shie wote tuko na shida. Bafanye nguvu tu baturahisishie, batie mikataba kudwani, bafanye gisi Mama Maria lisema, batie ile maposte ya hygiene isaidie batu makashne, kama ni mtu anakutana na wengine pale, wala wakamate wale wa transitaire na shofere vile walikuwa wanatia mtu na shofere.
Lakini ile neno mlikuwa mnalia, nakumbuka nilikuwa na wewe kwenye kipindi kimoja hapa ulilia kwamba transitaire nao huko wanawarudishia vitu vyenu.
Ubora kidogo pahali ya gisi leo upatie Murundi franga, shofere hana mtu anamshindikiza.
Nao wanaweza patia Wakongomani, nao wanakia tuzo huko labda na kumsindikiza.
Hakuna Murundi analetaka gari yake huku juu ishindikizwe, ni shie tu njo tuko tunaenda, inaonekana kama shinjo tuko na shida. Sasa kwa hiyo shie tunalilia gouvernement yetu itusaidie.
Sawa, tunaenda kwake Bwana Blanco.
Juu hali ya maisha inakuya ngumu zaidi.
Bwana Blanco, tulime mashamba yetu huku, tutie mihindi, tutie matomate, tusivuke tena. Nafikiri kwamba nyinyi kama vile COMESA, hali hiyo mnaweza mkaisupport?
COMESA inatumika katika kilimo. COMESA inatumika katika ufugaji.
Yaani tusiende tena nchi ya jirani, tuko tunabakia huku kwetu.
Ni kusema nini, madame? Nilisema mara ya kwanza kama libre circulation des biens des personnes iko obligatoire. Dans quel cas? Wakati watu biko na confiance entre eux-mêmes, biko na droit ya kufanya ile benye banataka. Na wakati wanaanza chakiana, basi il faut ba résoudre ile problème kwanza kuchakiana mbele baendelee na vingine. Mais hatutakosa kuambia kama ile population yetu ilikuwa na dépendre sana na Burundi, walime wafanye kilimo. Nilishabambia kama kuko loi Burundi déjà kuko agence ya kuuza mavuno yote ya Burundi. Chez nous mavuno mko mnatupa kwa barabara kuliko kuigérer. D'ici la njala inaweza kuya du il faut financer ces associations là za ba commerçants transfrontaliers mu domaine ya agriculture, mu domaine ya élevage, na tutajikuta kama ile dépendance extérieure inaisha.
Bwana Blanco, kuna kuwa message ambayo inaanguka hapa, anasema kwamba yeye ni Prosper. Anasema jambo, anasema kwamba labda ni nchi ya Burundi ndio anasema inazarau Kongo, lakini kuna kuwa labda ingine nchi ambayo mipaka zao si kama vile Tanzania na Burundi inakuwa iko wazi. Wewe kama vile mtu wa COMESA, labda unaweza kuwa na ujuzi fulani kulingana na hali hiyo, na nyinyi kama vile COMESA mnafanya nini ili Kongo na Burundi ikuwe na ile ujirani mwema na kazi ziendeke kama vile zinazostahili?
Nawaza mtaniexcuse puisque d'une part niko na intervenir comme citoyen congolais et d'autre part niko na intervenir comme commerçant.
Huko kama COMESA
Mu cadre ya COMESA hapa, je vous dis bien que libre circulation des biens des personnes iko obligatoire. Ile kusema kama tusitegemeane habitakuwaka. Puisque la agenda akienda mu site ya Union africaine, agenda 2063 inaonyesha kama il faut créer un marché commun africain.
na ni lazima watu wategemeane tu.
Du benye mwingine anakosa abikamate kwa mwingine. Ujirani ni kazi yake ni nini, wala undugu ni nini? Ni ile kutegemeana na kufaliana.
Hali ya
Na ndio kenye tuko tunaviser mu cadre ya COMESA, watu wategemeane na watu wafaliane. Hata ndugu yako kama mlizaliwa naye wakati hamufaliani, na waza ina réduire ile esprit ya kuzaliwa na mama mmoja na baba mmoja. Ndu tunaweza lomba Burundi vraiment, l'autorité burundaise iangalie ione kama sans que ile cohésion sociale hatuwezi progresser. Hakuna penye na jidevelopaka yo peke. Jamais. Kwanza Burundi ilikuwa na marché ku Congo. Ye ilikuwa ana produire mais ana évacuer wapi? Ku Congo. Qui gagne la taxe? C'est le Burundi. Maintenant leo c'est chose étonnante kuona kama ustoke chakula kuliko iko naombesha banani. Je regrette d'abord kuna ba na regrette tena kuna ba petit commerçant wa Congo biko banalia alors que mwanaomba ni petit commerçant wa Burundi.
Labda bwana COMESA, viongozi wa
Sijui kama biko banalilia petit commerçant wa Burundi.
Kongo wafanye nini ili kurahisisha hatua hiyo? Pia viongozi wa Burundi wafanye nini?
Mais nawaza ba commerçant, ba petit commerçant ba nani, ba autorité ya Congo, ici je dis bien selon le texte congolais, la réciprocité est obligatoire. C'est un texte ya immigration. Wakati Burundi inafunga, Congo inapashwa funga même 10 ans. Et les peuples doivent s'auto-suffire. Hakuna vya kwenda négocier un pays alors que c'est un pays souverain. Congo ndio a donné, je parle comme commerçant, faiblesse iko côté Congo.
Sasa ifeni ile kutosha faiblesse na wakuwe mosikiliano.
Parce que l'autorité congolaise angefunga nayo magari ya kukuya Congo iache, puisque corona iko Burundi, ebo Barundi wanaweza ileta Congo.
Na Kongo kwa corona pia.
Alors Congo nako kuko corona na Congo hiyo na libérer que peuple yake ingepashwa enda Burundi ende kuwa contaminé. Chose grave, omwe bafunge frontière, batie na manani na mabibambazi bajenge, wakati corona itaishaka, wakati corona itaishaka ndo bakongole baende Burundi.
Mpaka siku gani sasa bwana COMESA? Mama Marie Misukio, wafunge mipaka, watie hata na vibambazi mpaka siku corona itaishaka. Unafikiri ile inaweza kuwa suluhisho kulingana na hali ya maisha ya wakaaji ambao wanaipitia hapa mjini Uvira?
Mimi nadhani kama ndio kila mmoja ana pia uhuru wa kusema, lakini mimi siwezi nikasouhaiter kusema wafunge vibambazi kwa sababu Kongo haiproduire kila kitu. Sasa gisi Papa Robert alisema peut-être ku niveau national, lakini sie tuko ku fin fond ya capitale yetu. Donc sie tuko chini, tuko vijijini kufatana na gisi watu wako. Na hii Bujumbura ilikuwa natusaidia kupata angalau vitu vyenye viko rahisi kufatana na hali yetu ya kimaisha. Kama ile message wamesema kuna kwa frontière za wazi, kuna kwa bien sûr frontière ya Tanzania yenye iko wazi, lakini huyu mama mchuuzi ana mtaji wake wa $20, ataenda Tanzania kurangua nini juu alipe transport nini? Lakini hapa Bujumbura alikuwa anakamata kiasi kimoja, anatembea na mguu, anafika ku frontière, anakamata taxi, anaenda. Mnasikia? Sasa ile vitu vyote mimi nafikiria kwamba Wakubwa waangalie namna gani watatusaidia, kwa sababu tuko obligé kuwasiliana na pays voisin. Unasikia, na kufatana na vikaratasi na sheria mbalimbali gisi yeye wakomesai kwa anasema pale ni tuko, donc tuko obligé. Kama sisi hatuwasiliani, siku gani utasema sema no kuko mtu mwenye iko suspect upande wa Burundi? Huyu wewe wa Kongo utajua namna gani? Wala wa Kongo utajua na wa Burundi atajua namna gani kama Kongo kuna kuwa mtu mwenye iko suspect? Ni juu ya ile mawasiliano, na ile mawasiliano kabisa, kitu kikubwa cha wakubwa. Ingekuwa mzuri wafanye namna yote, waangalie namna gani wataprotéger ile mawasiliano iendelee.
Na unafikiri labda katika nchi jirani kama na hivi inaweza zikaonana, wakaaji wanaweza wakaonana kama vile adui na wakaishi kwa amani?
Hawawezi kama wanaishi kama vile maadui, na hawawezi wakaishi kwa amani, kwa sababu kama tunakuwa huyu ni adui wangu na huyu ni adui wa mwingine, c'est facile mimi niingizie mwenzangu adui wala ule mwenzangu aniingizie adui. Donc sisi tunapaswa kuishi katika mawasiliano juu kusikuwe yule mawazo mubaya kusema kama yule fulani ni adui yangu. Donc tujue kama Congo surtout Uvira inadépendre na Burundi, na Burundi nao surtout Bujumbura Gatumba inadépendre pia na Kongo. Sisi yote tunaomba kabisa kuishi katika mawasiliano. Ni wakubwa tu waangalie nini watafanya ili waweze kusaidia kutafuta solution. Kwa kusema aseme leo tufunge mipaka kwa ajili ya COVID, haiko ndio kutafuta solution ya COVID. Kutafuta solution ya COVID ni kusema nini tufanye? Tufanye cache-nez, tutie ma centre de santé ambulatoire za kufanya test ya COVID na tufacilite ile trafic transfrontalier.
Bwana Robert Mayani, kwa upande wako labda unakuwa na ujumbe gani ama unakuwa na ombi gani kwa serikali ya Kongo pia serikali ya Burundi, na kwa mwisho wenzako wa transitaire pia wa importateur?
Mimi nafikiri kwa mwisho ni kuambia nchi ya Congo, autorité wetu, heureusement gisi gouvernement ilianguka, gouvernement mupenye itakuja, surtout ministre wa affaires étrangères, ministre wa commerce extérieur na ministre wa intérieur et le président de la République, baangalie miundombinu gani wataweza wakafanya, waongee na wenzao wa Burundi ili wafacilite bakongole ili ma libre circulation de marchandises et de personnes itaweza kuwa ni kitu mzuri. De deux ni kuambia tuanze kuwa tuna jidépendre sisi wenyewe. Kujidépendre mu sens gani? Ya kudévelopper système alimentaire locaux na kuaméliorer la sécurité alimentaire et nutritionnelle. Itatusaidia sana kwa sababu kama tunajitegemea tutakuwa pia tunasaidia kulipa tax na maimpôts na nchi yetu, uchumi ita.
Na kwa upande wa ushirikiano kati ya wachuuzi wa huku na wa Burundi, labda unafikiri nini?
Kwa ushirikiano wa wachuruzi
Warundi na Wakongomani.
kwa ngambo ya wachuruzi wa Burundi wako na besoin wa Kongole waende. Ile problème ndio kwa sababu wale wanaleta ile bidhaa ni marché kubwa, bakilia kubwa bakubwa wa Burundi ni Bakongole, na Bakongole tukisema Burundi ni Bakongole ba Uvira, ba Sud Kivu.
Na Wakongomani wako na besoin baende.
Ni kusema kwamba entre les commerçants y a pas de problème. Le problème iko ni ngambo ya serikali ya Burundi.
Sawa Robert Mayani, labda mama Elise, kwa upande wako unakuwa na pendekezo gani kwa serikali ya Kongo na Burundi pia kwa wenzako wachuuzi?
Mimi napenda tu kuwajulisha kama jirani ni ndugu. Juu mtu hawezi kuishi bila jirani. Bakamate mikataba yote yenye inaruhusiwa juu ya COVID-19, tutaiheshimu. Tusaidiane kimaisha. Shie batu badogo tuko na shida, jirani ni ndugu.
Bwana Blanco, kwa upande wako labda unakuwa na ujumbe gani kwa serikali mbili Kongo na Burundi, wewe kama vile mtu wa COMESA?
Mimi najua kwamba mimi kwa upande wangu kama vile mtu wa COMESA taambia wenzetu wa Burundi ya kwamba wao peke wanasema kama gasozi kama nyama gachabagabo babona, na hiyo inalomba nini kusema visiendelee. Nyumba siku lungula na watu biko banaona ni kusema wanaume wawili wanapaswa kuwa biko banaongea, na nyumba yenye watu hawaongeaki watu wanagombanaka bila kujua biko banagombania nini. Ile tulifanya mu 2012 na gouvernement burundais ya kufanya liste commune des produits éligibles au commerce transfrontalier, ba légaliser les documents et en fait ba permettre Gouvernement congolais baongee nabo, basikuwe banaongea na ba petit commerçant transfrontalier, s'il vous plaît. Bakuwe banaongea ndo na ba autorité, na kisha kuongea na ba autorité banafanya mise en application ya vile baliongea na l'autorité, sinon itabiaiser confiance.
Mpendo wa msikilizaji, hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi cha leo, mjadala maoni yako kutoka shirika La Benevolencija ambako kumekujia kupitia Radio Le Messager du Peuple. Leo tumezungumzia kuhusu hali halisi ya wachuuzi wadogo wadogo wanaovuka mipaka, namna gani kuweza kuwakilisha malalamiko yao kwa ngazi za juu na kuweza kufikia kupata suluhisho. Ndani ya studio nimekuwa naye Mama Elize Mukonde wa Kosopax, nimekuwa naye Bulangalire Bitakwira Blanco wa Komesa, nimekuwa naye Marie Misuki Amisi shirika la kiraia Force Vive, pia nimekuwa naye Robert Mayani akiwa ni transitaire tena importateur. Mimi ni Josephine Mungubi. Kipindi hiki tutakusikiliza mara tena kwenye radio Kiondese FM ya Kiliba, kwenye radio communautaire ya Luvungi, pia kwenye radio Flash FM ya Kamanyola. Kwa yeye tukutane siku nyingine.